Mama, kesho kuna ugeni. Kesho kuna mchumba wangu anatakiwa aje nikutambulishe ili utupe baraka tuweze kufunga ndoa.
Hakuna shaka mwanangu, we mlete tu. Nitafurahi sana. Yaani nitafurahi kweli kumwona mkamwana wangu. Nipate tena wajukuu wa uzeeni jamani. Umri mnaenda wanangu. Nitakufa bila kuona wajukuu zangu.
Jisikie uko nyumbani Emi, hapa ndo nyumbani kwetu, mimi nakaa mimi namaza tu. Wala hata usiogope sawa, mamangu hata sio mkali. Yuko jikoni anakuja sasa hivi.
Sawa, ila naogopa kweli. Yaani ukiangalia mapigo yangu ya moyo hapa yanavyokwenda mbio. Nimwombe Mungu tu.
Mama, kama tulivyoongea jana, kipenzi changu ndo huyu hapa anaitwa Emi. Kama unavyomuona, binti mrembo, mpole mwenyewe. Nimekuletea mkamwana bwana, ili mradi na wewe una mtu wa kuchekacheka hapa.
Nimemuona mkamwana wangu jamani. Ni karembo kweli. Kaemi, wewe ni karembo. Ila Juma, nakuomba chumbani kwako mara moja. Kuna kitu nataka nikuambie.
Naam mama, kuna shida kwani?
Hakuna shida mwanangu, ni jambo tu la kawaida. Lakini mwanangu, kabinti kweli ni karembo. Lakini chagua kenye nyama nyama, kenye supu. Aka kembamba mno. Wanawake wembamba ni vigomvi kweli. Katakuwa hajiamini aka, katakuwa kinagombana na mawifi zake hawa. Ni ushauri wangu tu mwanangu. Chagua kabinti kenye supu. Hata huko kilikotoka kwao kimeshiba kimenenepa. Aka kwao kalikuwa kanakunywa uji nini?
Yaani nilijua tu.